Kitabu cha Ezra sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israel hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakamwambia, na tujenge sisi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israel wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israel nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunashughulika na kila giza ambalo maadui wanaliachilia juu yetu katika vile ambavyo vinapaswa kujengeka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka uviangalie hapa. Walipata taarifa ya kwamba kuna wana wa uhamisho. Kuna wana wa uhamisho. Maana yake hawa watu hilo eneo sio origin yao. Yaani kama Dar es Salaam basi walitakiwa kujenga hapa basi ni Wazaramo tu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa hawana origin, yani asili yao haikuwa pale. Ndio maana wanaitwa wana wa uhamishoni. Maana yake hawa watu walisafiri wakaenda kwenye hilo eneo. Kwa hiyo wakiwa katika hilo eneo wakapata msukumo wa kujenga. Na hicho walichokuwa wanamjengea, walikuwa wanamjengea Mungu wao. Swali la kujiuliza, kwa nini hawa wana wa uhamisho wafike kwenye eneo ambalo si la kwao, lakini kwa nini wapate msukumo wa kujenga kwenye hilo eneo? Maana yake hawa wana wa uhamisho ndani yao kulikuwa kuna mbegu kubwa sana ya kukanyaga eneo lolote na kumiliki hilo eneo. Pasinge kuwepo na hiyo mbegu iliyooteshwa na Mungu ndani yao, maana yake walipofika hapo uhamishoni wasingepata msukumo wa kujenga kwenye hilo eneo. Kila aliyeumbwa na Mungu, Mungu alihakikisha ndani yake anaweka mbegu. Na mbegu ambayo Mungu anaiweka kwa kila aliyemuumba, Mungu anahakikisha ndani ya huyo mtu, ndani ya hiyo mbegu itengeneze maongeo. Maongeo ni lugha ya kibibilia inayomaanisha ongezeko. Kwa wao kujenga katika nchi ya uhamishoni, kwao it was a sign, kwao ilikuwa ni ishara ya ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu, ndani yake Mungu alihakikisha anaweka mbegu, mbegu ya kujenga vitu. Na hakuna anayejenga kitu kama ndani yake hakuna ongezeko. Siku zote unapojenga una sacrifice. Mungu anapoweka hari ya mtu kujitoa, kutengeneza kitu, kutengeneza maisha yake, maisha ya watu wengine, kinachomsukuma huyo mtu afanye hivyo ni ile mbegu iliyoko ndani. Biblia inasema watu walipoona nguvu yao ya kutengeneza maisha yao waliokuwa nayo, watu walitafuta namna ya kwenda kuungana nao. Ukisoma kwa haraka unaweza ukafikiri hawa wakina Zerubabeli na wakuu wa mbali za mababa, unaweza ukafikiri walikuwa wana nia njema, lakini kilichowasukuma waende ilikuwa ni kutengeneza confusion. Kilichowasukuma waende ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kuwavuruga, kuwapotezea mwelekeo kwenye kile ambacho walikuwa wanakijenga. Siku zote giza lina tabia Ya kuinua watu au kuinua matukio au kuinua vitu ambavyo katikati ya kuanza kujenga kile unachopaswa kukijenga kwenye maisha yako, kukutengenezea watu ambao kwa Kiswahili kizuri cha pwani vivuruge, watu wakuja kuvuruga, watu wakuja kukuharibia. Unaweza ukasema wacha nijenge. Unavyoanza tu kujenga, ndipo wakina Zerubabeli wanatokea kwa namna nyingine, na wanapotokea kwa namna nyingine, wao kazi yao ni kuja kuhakikisha wanakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliona hawawezi tu hivi hivi, wakawaacha hawa wakajenga. Kwa nini wagiza kupitia wakina Zerubabeli walipata msukumo mkubwa wa kwenda kuwazuia? Kwa sababu walijua hiko ambacho wanakijenga kitakuwa na matokeo makubwa sana kwenye maisha yao. Haleluya. Hawa wakina Zerubabeli na Yoshua ndio waliokuwa wanasimamia zoezi zima la kujenga. Siku zote giza linaweza likaacha watu wote, lakini likafocus na wale ambao ndani yao wana msukumo mkubwa sana wa kujenga vitu. Unajua kuna wajengaji kwenye maisha na kuna wakaaji katika maisha waliokwisha kujengwa na wengine. Ili umdhibiti mkaaji ni lazima umdhibiti mjengaji. Na vita ya giza kati ya mjengaji na mkaaji, vita kubwa ipo kwa mjengaji, sio mkaaji. Hawa wakakataa kuungana nao kwa upako aliokuwa nao Joshua. Kwa nini aligoma kuungana nao? Giza wanapoona impact, matokeo, ni rahisi wakakuinulia watu watakaokuja kwako kwa kuzungumza lugha iliyo nzuri kabisa, na ukipiga mahesabu kwa haraka haraka unaona hapa tutalijenga hili jambo na matokeo yakatokea. Lakini Biblia inasema Yoshua na Zerubabeli waligoma, na maandiko yanasema walipogoma wale watu wakakimbilia kwenda kuizoofisha mikono ya kina Yoshua na kina Zerubabeli na watu wengine. Watu wengi wenye nguvu ya kujenga vitu kwenye maisha yao, kama kitu Mungu alichokuwekea cha kujenga maisha yako ni elimu, watakachokifanya ni kukimbilia katika njia yako ya elimu kudhoofisha. Siku zote giza alifanyagi mahesabu ya hasara. Sijawahi kuona giza likifanya mahesabu ambayo hayana faida. Nikawa najiuliza, kwa nini hawakwenda kuzuia simenti kama walikuwa wanatumia au kokoto? Kwa nini walikimbilia kudhoofisha mikono? Giza likigundua siku utakayosimamisha kitu chako kikubwa ambacho kitabadilisha status yako, maisha yako na walioko nyuma yako, ni lazima wakadhoofishe kwenye asili sahihi ili wazuie Yoshua na kina Zerubabeli na watu wengine waliokuwa wanajenga katika ile ardhi. Walienda kudhoofisha mikono yao, na maandiko yanasema mikono yao ilipodhoofisha, ujenzi ulisimama. Eneo lililobeba ujenzi sahihi wa maisha yako, eneo lililobeba ujenzi sahihi katika safari ya maisha yako. Huyu ni Yoshua na kina Zerubabeli wanazuiliwa kujenga na mikono yao inadhoofishwa, na mikono yao inapodhoofishwa ujenzi unasimama. Leo nakuuliza, vitu vyako vingapi vimesimama? Usipo ondoa kilichodhoofisha, kilichosimama hakiwezi kuendelea. Hawa walihakikisha wanadhoofisha mikono ili ujenzi usimame.
Na usifikiri wakina Yoshua walikuwa hawana uhakika na kile walichokuwa wanakijenga. Walikuwa wana uhakika na kile walichokuwa wanakijenga, na walikuwa wana uhakika na Mungu amewaelekeza wajenge. Usifikiri kila chenye maelekezo kutoka kwa Mungu akiwezi kuzuiliwa. Kuna mtu anafikiri Mungu alivyomwelekeza afanye 1 2 3, anatakiwa tu afungulie Coca-Cola, anywe, apige mapambio, deal done. Chochote chenye maelekezo kutoka kwa Mungu kina competition kubwa sana, kina ushindani mkubwa sana, na heshima ya chochote kinachotoka kwa Mungu ni kupitia ushindani na kutoka kwa ushindi. Joshua, ninaamini kabisa walipata maelekezo ya kwamba mtakapopita hapo uhamishoni ni lazima mjenge, muache alama. Ni maelekezo waliokuwa nayo. Ndio maana wale wenyeji walipowafuata waliwakatalia. Wale wenyeji walianza kueleza juu ya sadaka mbalimbali zilizokuwa zinatolewa kwa mfalme wao. Walijaribu kueleza vitu vingi sana, lakini kwa kuwa kile kilichokuwa kinajengwa kilikuwa ni kwa ajili ya kusimamisha, kwa ajili ya kuweka heshima ya Mungu, wakina Zerubabeli na kina Yoshua na wale wengine waligoma. Wakasema hili ni kwa ajili ya Mungu, na maelekezo waliokuwa nayo yalikuwa yametoka kwa Mungu. Alafu ghafla maandiko yanasema mikono yao ikadhoofishwa. Wakati nasoma nikawa najiuliza, waliposimamishwa kujenga walikuwa wanaongea lugha gani? Walikuwa wanaongea lugha gani? Kwa sababu waliposimamishwa kujenga, taarifa zilisikika kila mahali ya kwamba hawa hawatakiwi kujenga. Yaani kama ingekuwa ni sasa, watu wa manispaa wangechukua ile spray inayotoa wino mwekundu, wangeenda pale kusema marufuku kuendelea na ujenzi. Kuna watu wengi hapa mmepigwa marufuku ya daima. Na unaposimamishiwa marufuku ya daima, maana yake kuna alama inazuiliwa isibaki kwenye maisha yako. Twende kwenye maisha ya kawaida. Ulishawahi kujiuliza, mtu ananunua kiwanja, anapeleka kokoto, alafu ghafla uchumi wake unakata. Anajaribu kuendelea kujenga, anashindwa. Anajaribu kuendelea kujenga, anashindwa. Hakuna mtu anayeanza kitu akiwa na intention ya kushindwa. Hakuna mtu anayepeleka mtoto shule apate zero. Ni sawa kwenye familia. Wakitaka kudhoofisha familia, watapiga watoto. Utakuta kwenye familia kitafuta kudhoofishwa ni familia, wanapiga watoto kwa kuweka ulevi. Unaweza ukaona pombe ni tatizo, kumbe pombe is the spiritual fimbo yao ya kwamba hii familia imesimamishwa hapa, hii nyumba imesimamishwa hapa. Giza linaweza likakupa temporary joy. Giza linaweza likakupa furaha ya muda mfupi, wakitafuta eneo lako sahihi ambalo wanajua wakienda kukusimamishia hapo utafanyika kuwa mtu wa machozi ya kila siku.
Majority hawaombi kwa Mungu. Majority wananungunika kwa Mungu. Watu wengi sana wananungunika kwa Mungu. Watu wengi sana hawaombi. Kwa nini? Kwa sababu akiangalia ni kuna maelekezo Mungu alimpa, ni kuna njia Mungu alimfungulia, alafu ghafla anajikuta amesimama, aendelee tena. When I was praying, Mungu akaniambia watu wengi sana wananungunika kwangu. Na kunungunika kwangu ni ishara ya adui, ishara ya giza kuwadhoofisha ili wakose faraga na mimi. Na kwa kuwa wakikosa faraga kwangu, watakosa kupokea maelekezo mengine ya kutoka kwenye hilo giza. Karabasha Ramasandaya Naranda Kamasa Ndokondi Kabasa Jakaradaya Basha. Ghafla ujenzi wao unasimama. Pima maisha yako. Kuna ujasiri uliokuwa nao nyuma, leo haupo. Kuna ujasiri uliokuwa nao nyuma, leo haupo. Wakitaka kukudhoofisha kwenye kazi, maana yake wakitaka kukusimamisha kwenye kazi, wanaweza wakatengeneza jambo lolote, tukio lolote. Wanajua wakikudhoofisha hapo utasimama. Zerubabeli na kina Joshua walichokuwa na kijenga ghafla kinasimamishwa. Na maandiko yanasema walipingwa, wakazuiliwa, stop order ikatoka, zuio likatoka, na zuio lilipotoka ujenzi ulisimama. Kuna watu wengi mnateseka kwa sababu kuna zuio liliwekwa. Walijua kupitia kipato chako kuna vitu utavijenga kwenye familia, kuna vitu utavijenga kwenye maisha yako, kuna aina ya maisha utaishi uliyoyatamani. Let me tell you something. Unaweza ukaruhusiwa kuota ndoto ya maisha yako, lakini wakahakikisha na kudhoofisha ili ndoto ya maisha yako isitimie. Shida sio kuota, swala sio kuota, swala ni utoshelevu na ukamilifu wa ndoto yako kutokea. Nenda TRA watakwambia shida sio mtu kufungua kampuni. Shida sio kufungua kampuni. Ndio maana wanaotafuta risiti za VRN ni kuna lazima ili wakupe certificate, ni kuna kiwango fulani cha mauzo lazima yafanyike ndio wakupe. Kwa nini kuna kiwango cha mauzo? Hawataki kupoteza namba ya VRN. Wanajua sio kila atakayefungua biashara ataweza kuijenga biashara na kutengeneza faida. Giza linajua kuna mahali ukipata kodi namba yako, karabasha, kuna mahali ukipata kodi namba yako maisha yako yakasimama, hawatakugusa. Kwa ili usipate hiyo kodi namba, watakuruhusu kuanza. Ndio maana watu wengi sana wana operate under alpha anointing. Watu wengi wako kwenye upako wa alpha, wako kwenye upako wa kuanza, lakini wanapofika kwenye upako wa omega wanasimamishwa, wanapingwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlioajiliwa watanielewa. Kipindi ndicho utainuka, kinainuka kikao. Na kikao kikikaa, zuio linawekwa, zuio linawekwa, zuio linawekwa. Jiulize ni mara ngapi katikati ya kujenga jambo kuna kitu kinainuka, unaelekea kwenye hiyo njia, huku unazuiliwa, huku unapingwa, una stop hapo. Hakuna kitu kinachotesa kama kupingwa. Na si kila anayepingwa ana uwezo wa kuinuka tena. Si kila anayepingwa ana uwezo wa kuinuka tena. Kuna watu huko hapa, una majeraha yako miaka na miaka ya kupingwa, kwa sababu hakuna tocha mbaya kwenye maisha kama ya kupingwa.
Kuna watu walipingwa hawajainuka mpaka leo. Mimi nakwambia tutoke hapa tukafanye sensa ya watu waliojaribu kufanya biashara wakapingwa hawajainuka mpaka leo, ni wengi. Na sio kwamba hiyo sio njia yao sahihi, ni njia yao sahihi. Ila asali ambayo wangeivuna mbeleni ndio imesababisha wapingwe. Kamuulize anayelima asali, atakwambia changamoto ya kupata nyuki wadogo ni tofauti na nyuki wakubwa. Hata bei zao ni tofauti. Siku zote mdogo kwa Mungu amebeba jambo lilio kubwa, na ili adhibitiwe ni lazima katika alfa yake azuiliwe. Maandiko yanasema walizuiliwa, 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 wakadhoofishwa mikono yao, wakadhoofishwa mikono yao. Jioni ya leo, popote walipokudhoofisha, tunaenda kuisi damu ya Yesu Kristo. Popote walipokudhoofisha, tunaenda kuisi damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwa waitao, inanena mema kwa walioikimbilia. Maandiko anasema wakapingwa, wakadhoofishwa.
Ezra mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwamo Yerusalemu na Yuda, waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia.
Kusaidia. Nenda mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Wakati ule ule.
Wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakawajia wakawaambia, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kuumaliza ukuta huu? Ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani? Mstari wa 5.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Hii ndiyo nakala ya waraka waliompelekea mfalme Dario na Tatenai liwali ya ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzake wa Kiajemi waliokuwako huko ng'ambo ya mto.
Bwana Yesu asifiwe. Walipozuiliwa, waraka au nyaraka ziliandikwa zikaenda kwa mfalme ya kwamba hawa wakijenga huu ukuta, maana yake walitengenezewa fitina, walitengenezewa fitina kali sana. Lakini maandiko yanasema manabii wa Bwana waliondoa zuio. Manabii wa Bwana waliondoa zuio. Na manabii wa Bwana walipoondoa zuio, ujenzi wa ule ukuta uliendelea tena, uliendelea tena, uliendelea tena. Na mimi jioni ya leo, kila zuio lililowekwa katika ujenzi wa jambo lolote katika maisha yako, leo zuio linaondoka kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema manabii walipoenda waliondoa zuio, na walipoondoa zuio, nabii wao walichojua kuna nyaraka imeandikwa ya zuio limeenda kwa mfalme. Sasa sisi hatuangalii limeenda kwa mfalme itakaa kwa muda gani. Tunachoangalia sisi manabii ni kwa neno kutengua zuio. Kwa hiyo manabii wakaondoa hali ya mikono kudhoofishwa, wakaondoa hali ya mikono kukosa nguvu, alafu wakawatamkia wakawaambia, nendeni mkajenge huo ukuta. Na mimi natabiri jioni ya leo, nenda ukajenge huo ukuta. Nenda ukajenge huo ukuta. Nenda ukajenge huo ukuta. Nenda ukajenge huo ukuta. Tusimame.
Hebu jiambie naenda kuomba. Jinyoshe kabisa, sema jiambie naenda kuomba leo. Kwenye maombi nitakayokuwa na kuongoza au tutakaokuwa tunakuongoza. Katika hayo maombi, fungua moyo wako. Vita ya kujenga vitu si vita rahisi. Kuna watu wamekufa hawajaviishi walivyotamani wavione vikikamilika. Vita ya kujenga familia na utukufu wa Mungu ukaonekanika si rahisi. Vita ya kujenga jambo lolote lililobeba maelekezo, ahadi ya Mungu si rahisi. Mimi nitakuongoza kwenye maombi. Kwa hiyo kama kuna nguvu za giza, chochote kilichokaa, na maombi makuu kama mawili hivi au matatu, vitaenda kuondoka katika jina la Yesu. Nimepokea shuhuda nyingi toka maombi ya Alhamisi na jana, na naamini leo pia kuna shuhuda nyingi zinazaliwa hapa. Moyo wangu unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu kwa ajili yako. Unajua hii kazi sisi tunafanya hizi, mwingine anaweza ukaifurahia, lakini ni kazi ya kuweka maisha rehani. Hii fikiria hapa tunavyoomba, wewe wa online, si nani atakayekuja baadaye baada ya live kwenye ibada, lile dude linalotoka kwake au lile kizuizi kinalotoka kwake always hakiwezi kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mimi mtumishi nakuongoza kwenye maombi na kuonea wewe huruma na shida yako, na wewe basi jionee huruma na shida yako. Wakati wa kuomba, omba. Hapa hatupigi ramli, tunamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe mwanga kwa ajili ya kilichozuiliwa kwenye maisha yako. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya nguvu zako. Na mimi sitachoka kueleza juu ya ukuu wako, juu ya matendo yako, maana yanatisha kama nini. Matendo yako ni makuu, siku baada ya siku, saa baada ya saa. Mimi mwanadamu nikurudishie nini Bwana? Nikurudishie nini Bwana? Kwa wema na fadhili zako ulizonikirimia. Maana si mikono ya mtu yoyote inaweza kanikirimia wingi wa siku zaidi ya mikono yako. Na kushukuru kwa zawadi ya uhai. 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 Maana laiti adui angeweza, angeliondoa uhai wangu, lakini umenificha mbawani mwako, umenificha kwenye mbawa zako, umenipa zawadi ya uhai, umenipa zawadi ya kuiona leo, unanipa zawadi ya kuiona kesho, unanipa zawadi ya kuiona kesho kutwa, unanipa zawadi ya kuona mwezi wote huu, hata mwezi ujao, mpaka mwezi wa 12. Ninakushukuru kwa zawadi ya uhai. Karibu na wewe Mungu,
Zote karibu, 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 karibu Mungu wangu.
Sema karibu na wewe Mungu wangu. Ruhusu damu yako ya thamani ifuatilie enzi baada ya enzi katika maisha walioishi familia yangu, nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu. Fuatilia enzi baada ya enzi, fuatilia enzi baada ya enzi. Hakikisha unatamka kutoka ndani ya moyo wako. Sema fuatilia enzi baada ya enzi, nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu. Fuatilia enzi baada ya enzi, nyumba ya mama yangu, nyumba ya mama yangu. Fuatilia enzi baada ya enzi, fuatilia enzi baada ya enzi, fuatilia miaka baada ya miaka, fuatilia siku baada ya siku, fuatilia miaka baada ya miaka, miezi baada ya miezi, tarehe baada ya tarehe, kila kilichoinuliwa, kila kilichosimamishwa katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu, ambacho kinalenga kuzuia ujenzi, kuzuia ujenzi, kuzuia ujenzi. Oratakataya. Sema e Bwana, tukio lolote liliobebeshwa katika siku, maana yake palikuwa pana saa, palikuwa pana dakika, palikuwa pana sekunde, palikuwa pana lisaa, dakika, sekunde. Ni tukio lililofanyika. Lakini leo nimekusihi, fuatilia enzi baada ya enzi. Na mimi nasimama mahali palipobomoka, maana yake ulijenga na ulitazamia tuendelee kujenga katika msingi wa ibada, katika msingi wa ibada. Lakini enzi ya nyumbani kwetu waliendelea kusimamisha ibada zao katika siku mbalimbali, katika masaa mbalimbali, na walipokuwa wanasimamisha walikuwa wanakiuka mtazamo wako, mwelekeo wako uliokuwa umeuweka katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu, kwa habari ya vitu kujengeka, kwa habari ya vitu kujengeka, kwa habari ya vitu kujengeka, kwa habari ya vitu kusimamishwa, vitu kuinuliwa. Sema damu ya Yesu. Kuna watu wanasikia kunena kwa lugha. Hiyo sio lugha ya Mungu, ni sehemu ya zuio. Ngoja ni wanajua maombi yako na Mungu yatajenga vitu vingi kwenye maisha. Kwa hiyo wanakuvurugia kwenye lugha, kwenye uhusiano wako. Sema kwa damu ya Yesu, lugha iliyoingiliwa ya uhusiano wangu na Mungu, lugha iliyoingiliwa, lugha iliyoingiliwa, kila ndimi Ambayo haiwakilishi Roho Mtakatifu, haiwakilishi Roho Mtakatifu. Kila aina ya maombi ambayo waga naachilia kunivuruga ili kuzuia nisijenge vitu katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Bwana. Leo damu ya Yesu, fuatilia hilo zuio, fuatilia hilo zuio wanalolizuia la mimi kujenga vitu kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Sema damu ya Yesu, fuatilia hilo zuio, fuatilia hilo zuio, fuatilia hilo zuio, fuatilia hilo zuio. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna nafsi zinatolewa, kuna nafsi zinatolewa. Yesu, watu wanatoka, wanatoka, wanatoka. Sema kwa damu ya Yesu, vaa nafsi yangu, vaa maneno ya kinywa changu. Walipoweka zuio, walipoweka zuio, walipoweka zuio, walipoweka zuio, walipoweka zuio. Hebu nyosha, weka mkono wako wa kulia kwenye kifua, nyosha wa kushoto. No, nyosha, yes, wa kulia, alafu tulia kimya. Nasikia nisaidie wacha Mungu wengi hapa. Hii haikuwepo kwenye prayer point ambazo Mungu amenipa, lakini imekuja. Najua wako wahusika. Yes, wachomolewe huko, wachomolewe, wachomolewe, waletwe, waletwe, waletwe. Waletwe, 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 waletwe. Waletwe, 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 waletwe. Nenda kutoa ili tangazo na ulimwengu wa roho utasikia, na giza wataachia watu. Kuna watu maombi kwao ndio njia kubwa ya kutengeneza, kujenga, kujenga. Kilichofanyika, wamepigwa kwenye hilo eneo, wamepigwa kwenye hilo eneo, wamepigwa kwenye hilo eneo. Hao nao watamka, kuna hari wanaisikia kwenye vifua vyao. Wengine wanasikia pakari ya kutapika, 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 kuna wengine wanasikia pakari ya kutapika, wengine wanasikia pakari ya kutapika. Kuna vita inatokea hapa. Kuna watu ambao misingi yao ya maisha yanatakiwa ijengwe kupitia maombi, yanatakiwa ijengwe kupitia maombi, lakini giza limefuatilia hiyo chaneli, giza limefuatilia hizo chaneli. Hizo chaneli ziachiliwe, ziachiliwe hizo chaneli, ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Wana maombi waachiliwe, wana maombi waachiliwe, waliosimamishwa, wana maombi waliosimamishwa, wana maombi waachiliwe, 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 wana maombi waachiliwe. Na waita wana maombi, na waita wana maombi. Kuna mama Mungu ameweka siri kubwa kwenye maombi kwa habari ya watoto wako. Wameataki watoto wako, wamekuzoofisha kwenye maombi kupitia watoto wako, wamekudhoofisha kwenye maombi kupitia watoto wako, wamekudhoofisha, wamekudhoofisha, wamekudhoofisha. Wanajua hiyo kazi ulionayo ni kwa sababu ulipiga goti. Wanajua ukiendelea kupiga goti ukiwa bado uko kazini, wanajua utapanda. Wanajua biashara hiyo ni kwa sababu ya maombi. Wanajua ndoa ni kwa sababu ya maombi. Wanajua wakikuachilia kwenye hilo eneo utatengeneza vingi, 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 utatengeneza vingi. Waliozuiliwa hapo, waliozuiliwa kwenye maombi, waliozuiliwa kwenye moyo wa ibada, kwenye moyo wa ibada, kwenye moyo wa maombi, wakombolewe na wakomboa, na wakomboa, na wakomboa. Ujenzi uliozuiliwa hapo, ujenzi uliozuiliwa hapo, ujenzi uliozuiliwa hapo. Yesu huku mbele wafunguliwe, watapike vitoke, watapike vitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakina mama, shikeni matumbo ya uzazi.
Kila mwanamke fuatisha sala hii, sema asante Mungu kwa kunifanya kuwa mwanamke. Umeniheshimu sana na umenikirimia na umenipa tumbo la uzazi ambalo umeweka wajibu wa kujenga vizazi, kujenga vizazi, kujenga vizazi, kujenga vizazi, kujenga vizazi. Kila zuio wanaoliachilia, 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 maana chochote kinachoharibika kupitia mikono ya mwanamke waga anahesabiwa kukosa, waga anahesabiwa hukumu, tofauti na mwanaume. Na mimi nasimama siku hii ya leo kwa damu ya Yesu, kila kilichopo kwenye tumbo langu la uzazi, kila kilichopo kwenye maisha yangu, mimi mwanamke ambaye napaswa kukijenga, lakini napitia vita, ambacho napaswa kukijenga lakini wananishambulia. Leo kwa damu ya Yesu, kila giza lilionivaa, kila giza lilionikamata, mimi niliye mwanamke, wanaume shikeni viuno, mimi niliye mwanamke, mimi niliye mwanamume, nimeshika kiuno. Sema nimeshika kiuno. Kila cha kuzalisha chenye kujenga kwenye maisha kilichozuiliwa kwa zuio, kwa barua kuandikwa, kwa nyaraka kusambazwa, leo kwa damu ya Yesu mazuio yaondoke, pingamizi ziondoke kwa jina la Yesu. Tulia tu kimya. Nguvu za Mungu zinapita kwa wote, kwa wote zinapita, kwa wote zinapita. Kuna vitu vya kujenga vilivyofichwa kwenye matumbo ya kina mama. Wako wapi manabii waliowekwa kwenye matumbo ya wanawake? Kuna mtu hajazaa, lakini una vita ya watoto mapacha kwenye tumbo lako. Una vita ya watoto mapacha kwenye tumbo lako. Una vita ya watoto mapacha kwenye tumbo lako. Matoto mapacha, mapacha, mapacha. Na hawa mapacha wote naona ni wa kike, wamebeba bendera iliyojaa damu ya Yesu, kwa sababu kupitia hao mapacha heshima ya Mungu itarudi kwenye familia, maadhimisho ya Mungu yatarudi. Yako wapi hayo matumbo? Viko wapi hivyo viuno vilivyobeba uzao, vinavyopigwa kwenye uchumi kwa sababu ya uzao, vinavyopigwa kwenye uchumi kwa sababu ya uzao? Hayo matumbo, hayo matumbo yaliyobeba manabii, manabii wenye macho, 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 manabii, mitume, watu wa kuanzisha kazi, watu wa kujenga kazi, watu wa kuanzisha kazi, watu wa kujenga kazi. Achia uliposhika, achia uliposhika. Sema, Mungu wangu wa haki, dhamira yako juu yangu ni njema. Mashanda. Dhamira yako juu yangu ni njema, lakini dhamira ya adui ni kuharibu, ni kuharibu, ni kuvunja ulichokikusudia kwa ajili yangu. Leo Mungu wa haki, asila yako iwake. Tafakari Mungu wangu, siku uliotumia muda wako ukaangalia dunia, ukaangalia tumbo la mama yangu, ukaangalia kiuno cha baba yangu, ukaona koo zao, ukasema pamoja na yote, lakini huyu anayepaswa kujenga anatokea huko, anatokea huko, anatokea huko. Uliniumbia mbegu njema, lakini adui kupitia giza yeye ameharibu mbegu njema. Hawawezi kuitoa kabisa, ila wanaifanya inakuwa, inadumaa, haileti matokeo. Na wameipinga, wameipinga, wameipinga. Lakini leo fuatilia enzi baada ya enzi. Ikiwa uliacha enzi yako, Ukaja kuokoa dunia hii. Na mimi leo, na mimi leo nioneshe huruma yako, unilipizie kisasi. Kisasi siombi kwa ajili ya baadaye, ni kwa ajili ya sasa, ni kwa ajili ya sasa. Nilipizie kisasi juu ya siku iliyoharibiwa, walioipandia giza wakanipinga, wakanipinga. Sema, kinywa changu beba moto rao, moyo wangu beba nguvu ya kuomba. Kila nyaraka, kila barua iliyoandikwa na wanaonipinga kinyume na nachokijenga, sema kwa jina la Yesu, kila barua iliyoandikwa waligonga na muhuri, lakini leo, lakini leo hiyo nguvu ya barua naibatilisha sasa, naibatilisha sasa. Aya, ondoa zuio la barua waliokuandikia wakasema hautajenga. Ondoa hilo zuio la barua, ondoa, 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 ondoa.
Rapotozoto, hilo zuio la haki, hilo zuio la haki lililowekwa kinyume nasi, lililowekwa kinyume nami, lililowekwa kinyume nami. Peleka hiyo damu ya Yesu kwenye hilo zuio, peleka hiyo damu ya Yesu kwenye hilo zuio. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwenye hilo zuio, hilo zuio la haki, hilo zuio la kwenye ukoo, hilo zuio la kwenye madhabahu ya ukoo. Peleka damu ya Yesu hapo, peleka damu ya Yesu hapo. Yale matamko, yale matamko yaliweka uzuio, yale matamko yaliyotengeneza uzuio, damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus inapita kwenye hayo mazuio, kwenye hayo mazuio, yale mazuio, yale mazuio yaliyokufanya ushindwe kuvuka, yaliyokufanya ushindwe kuvuka, mazuio yake.
Hakikisha unatamka vitu ambavyo havijengeki kwenye maisha yako. Vitamke hivyo vitu, vitamke hivyo vitu. Sema walichokiandika, walichokitamka, walichokigongea muhuri ya kwamba sitakijenga, ya kwamba sitakijenga. Iwe ni uchumi, iwe ni biashara, iwe ni chochote kile, iwe ni familia, iwe ni afya. Tamka, tamka, omba kwa hasira, omba kwa hasira. Bado dakika 5, bado dakika 5. Orapasheketikaba taratakatekate teratatatata terikatayapa torabasakapo jikatakapa tekatakapa tekatakapa tekatakapa. Kuna watu wanatolewa kwenye maeneo ambayo wamewekwa ili wasijenge maisha yao. Kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa, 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 wanatolewa. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye makazi, unakokaa, unakotembea, damu inapita, damu inapita, barua inaondolewa, barua inaondolewa, zuio linaondolewa, barua linaondolewa. I feel the spirit of prayer. I feel the spirit of prayer. Nyumba yake ataijaza sala, ataijaza maombi. Utukufu wa mwisho ni mkubwa sana. Rapa shakapa, omba, fungua kinywa chako, tamka hayo maeneo ambayo yamezuiliwa yasijengeke. Kuna watu wamekuzuia, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye kazi, iwe ni mahali popote. Kuna watu wamekuzuia ili usijenge vya kwako. Wamezuia, wamezuia. Hebu pangua barua zao, hebu pangua barua zao. Ratakapasikapa jatakabasaka terakotokopo jatarabasataya terikotokopo tarapasakatakapa terakatakapa teratayabashanda. Sema kwa jina la Yesu,